Lakini Botswana tulitoka salama.
Okay.
Actually, hapana. Walifanya uhalifu wenzangu, mimi sikuwamo katika hiyo tukio.
Ah, haukwenda.
Waliteka basi.
Sawa.
Nimekumbuka kitu.
Okay.
Mabasi nimeteka sana mimi,
Nje ndani.
hasa humu Tanzania.
Utatuelezea hiyo taratibu.
Kwa kawaida basi linatekwa na majambazi sita.
Majambazi sita.
Sita.
Sawa.
Ila mmoja anakuwa dereva.
Okay.
Na jambazi mmoja anakuwa ndani ya basi lenyewe lililotekwa kama abiria, lakini abiria bandia.
Anapanda nalo mapema.
Yes. Mle ndani ya basi kunakuwa na mtu ambaye ana keshi. Ana cash money mle ndani ya basi.
Sawa. Sawa.
Hatuteki tu basi kwa kujaribu.
Yeah.
Hapana. Tuna mwenzetu kamuotea mzee mmoja tajiri, kamuona from the beginning mpaka anapoingia kwenye basi, ana mshiko wa pesa uliotakata.
Ndio.
Tumemuona
Aha.
anakuja na pesa ile, ameingia ndani ya basi.
Ah.
Yule tajiri anakata tiketi namba 10 ya basi, jambazi atakata tiketi namba 12, na ni lazima akae dirishani.
Jambazi. Kwa nini?
Yuko tayari kukurudishia nauli wewe ulioko dirishani, akae yeye.
Ili akae tu. Lengo?
Lengo ni kutoa ishara kwa majambazi walioko njiani kule unaisubiri hilo basi.
Ah, sawa.
Sehemu nzuri za kuteka basi ni kwenye kona.
Eh.
Barabara imekwenda straight, lakini mbele kuna kona.
Sawa.
Na kama baada ya kona hiyo kuna kijimlima, hapo ndo raha zaidi.
Okay.
Lakini kwenye kona zile, kwa sababu kwa vyote lazima dereva apunguze mwendo.
Sawa sawa.
Lakini pia kama hakuna kona bado sio mbaya.
Okay.
Tunachokifanya, majambazi wawili wanakuwa upande wa kulia wa barabara, majambazi wawili upande wa kulia, wote wana mawe makubwa mbele yao, wamekusanya mawe makubwa.
Yeah. Sawa. Fatuma. Sawa.
Acha Fatuma, Fatuma hiyo ni mama dongo wale majambazi wasaidizi wadogo wadogo ambao wakitoka level hiyo ndo wanaingia kwenye ujambazi kamili.
Ah, wale wadogo wadogo. Sawa. Sawa.
Tunaandaa mawe pale, tunaweka wawili wako huku, wawili upande ule, na dereva yuko kwenye gari kichakani.
Yeah.
Basi tumekuwa pale Botswana. Actually ni mimi niliwapenda sana wale watu Watswana wale wanakotokea wale makilikili, wale watu wana maendeleo sana, sio siri.
Botswana. Ndio. Botswana, eh?
Hakuna trafiki barabarani, ukuti trafiki barabarani, ukuta mmoja baada ya masaa marefu sana, mengi sana ukuti, kwa sababu watu wanatii sheria bila shuruti.
Wanajielewa.
Gari inakwenda na idadi ya watu kulingana na viti. Konda anakuwa na kiti chake cha kukaa, hakai mtu. Wale watu wanajielewa sana, anakwenda kwa mwendo unaotakiwa mahali panapotakiwa. Lakini pia kama na makosa, sio lazima asimamishwe na traffic. Mashine tu zinachukua rekodi yake na namba zake zinachukuliwa, basi
Sawa sawa.
unapigiwa simu, ripoti kituo fulani cha polisi, faini yako ni ABCD na hivi na nini. Usumbuliwi na watu barabarani hakuna vitu kama hivyo.
Hamna usumbufu. Wala wavunje sheria pia hawapo sana.
Wale watu bwana wamejaliwa sana, nadhani ni wastaarabu, sio ni ustaarabu.
Okay.
Tukatoka Botswana baada ya kwa sasa hali yangu imekuwa nzuri. Kwa kule tulichofanya ni utekaji kwa kweli. Mimi Tanzania nimeteka sana mabasi,
Sawa.
hasa barabara za Dodoma Iringa kabla ya lami. Dodoma Iringa kabla ya lami.
Okay. Okay.
Tabora Mbeya, Ngara Karagwe. Hizo bwana zilikuwa ndio anga zangu.
Sawa.
Dar es Salaam Dodoma sijateka.
Dar es Salaam Dodoma.
Kwa hiyo tafadhali sana, kama kuna gari litekwa sikuwamo. Yaani sikuwamo kabisa, wala wasinisingizie.
Okay.
Sijawahi. Wala Arusha Moshi, wala Singida si wapi, Singida Mwanza, hapana.
Okay.
Sikuwa mimi.
Sawa.
Lakini barabara hizo nilizozitaja nimeteka mabasi sana. Sasa kule wakati unakwenda kuteka basi sikuwamo kwa sababu nilikuwa likizo ya maumivu Botswana.
Botswana hiyo.
Nilipopata nafuu sasa nikaanza kuingia kazini. Tukarudi kutoka Botswana, tumepanda kuja mashariki. Tunaikwepa Malawi. Tukaja kuingilia Zambia.
Sawa.
Tumekuja Zambia tunafanya uhalifu mdogo mdogo mpaka tukafika bandari ya Mpulungu.
Okay.
Zambia.
Sawa.
Pale tukafanya jaribio lingine tena baya.
Sawa.
Hapo tulitaka kuiba mafuta kutoka ndani ya meli.
Sawa. Okay.
Tumezungumza na mlinzi wa meli. Sasa siwezi kuelewa kilichoendelea pale.
Ndio.
Lakini ninachokumbuka, yani kilichofanyika kwa ule mlinzi ndo siwezi kujua.
Sawa.
Lakini nakumbuka tulizungumza na mlinzi wa meli aliyekuwa wazamu muda mfupi kabla ya action. Tukazungumza.
Sawa.
Tukamaliza. Kama hivyo kuambia pesa haishindwi.
Ndio, ndio.
Na yeye mwenyewe sio alikuwa amekorofishwa na viongozi wake pale, alikuwa anatafuta tu siku ifike aondoke zake. Yaani alikuwa ni kama anasubiri mshahara tu.
Ah, sawa.
Wala singedai hata mafao yake.
Alikuwa amechoka.
Alikuwa amechoka. Sio alikuwa anamnyanyasa mambo gani mimi sijui.
Sawa.
Tukamwambia sasa sisi na wewe letu moja. Hapa ni A, B, C. Okay, okay. Kwa kawaida meli haifiki moja kwa moja nchi kavu.
Yeah.
Kuna gati, ni daraja linaifuata meli iliko.
Okay.
Kwa sababu meli ni nzito.
Okay.
Ili ifike nchi kavu, baadhi ya inaweza ikakwama kwenye mchanga. Kwa hiyo inaelea huko huko, ni daraja linajengwa, daraja la kuifuata huko meli itakapokuwa.
Sawa.
Sasa tulikuwa naye huyu bwana Papa D Lufunguro. Tulikwenda mjini tukapora gari kama ilivyo kawaida hapo Mpulungu.
Hivi gari mnaliporaje kipindi kile?
Gari tunalipora, mahesabu ni rahisi sana.
Yeah.
Mimi hapa nimekaa darasani kusoma somo la kuua bila kutumia silaha. Kwa mimi nikikuona hivi ukisimama na kusoma ile body structure yako naigawa kwa nne.
Okay. Okay.
Ninajua sehemu mbaya ambayo nikikupiga kidogo bila kutumia nguvu, either utapoteza fahamu ama hali yako itakuwa ni mbaya sana.
Sawa.
Ninazijua.
Yale masomo ni ya kwenye ujambazi? Ah, okay, sawa.
Sasa ninakwenda mjini. Namwambia taxi driver, bwana, hebu nipeleke kijiji kile.
Sawa.
Mzee, bei yake unaijua? Ambie niambie basi bei. Wakati huo nimevaa suti, jambazi kimkuta katika hali ya kawaida, huwezi kuamini.
Amependeza.
Kula suti ya heshima.
Sawa.
Bwana, nipeleke mahali pale. Kwa mfano anasema pale bwana shilingi 50,000. Kile kijiji unachokisema kiko mbali.
Yeah.
Ni shilingi 50,000. Naambia hebu kamata 70,000 hii hapa, tuondoke.
Yeah.
Dereva ataona ni muujiza umemshukia.
Yeah, ndio.
Anawasha haraka haraka, tunapotea. Sasa tukifika msituni,
Yeah.
namwambia bwana, nataka nijisaidie. Of course atasimamisha gari. Sasa ule mzunguko wa kufungua mlango ili nitoke, mkono huu wa kulia unakuja unashika mashine,
Okay.
bastola ndogo hapa.
So
Nikigeuka mimi nampiga huyu mahali pale ambapo napajua mimi.
yeah.
Aidha naweza nikamwongezea na kipigo kingine cha ziada. Anapopoteza fahamu namburuta, tupa nje.
Okay.
Nachukua hela zote kuanzia za kwake na zile nilizompa,
Sawa.
ninaondoa gari.
Okay.
Maana na hakika tumekwenda sheli, ameweka mafuta ya kuja na kurudi.
Yeah. Ah.
Kwa hiyo ninaondoa gari, Ninakuja mpaka RV. Huyu naacha huko huko, nimemtupa kule. Iwe ni kwenye mtaro, iwe ni barabarani, mimi sijali.
Akizinduka atajua cha kufanya.
Atajua mwenyewe.
Sawa.
Nakuja na gari mpaka RV. Tunafika RV, tunakwenda kuitumia ile gari kwenye masuala hayo ya uhalifu, alafu tunaitelekeza popote.
Sawa.
Ndio namna hiyo.
Okay.
Nadhani nimejibu swali lako hilo.
Vizuri sana. Tuko bandarini.
Tuko pale bandarini sasa.
Sawa.
Gari tumeileta na majelican. Kwa Kiswahili vernacular Swahili wanasema madumu
Sawa.
ya mafuta yale. Yamo ndani ya gari. Ilikuwa pickup moja hivi.
Okay.
Tunanunua na bomba kwa ajili ya kuleta mafuta kutoka ndani ya meli.
Sawa.
Nani huyu Papa Dilu Funguro kazama ndani ya maji, kapiga mbizi. Anavuta hewa kwa kutumia bomba. Anaogelea kichalichali mpaka chini ya meli.
Fungulo. Papa huyo.
Papa Dilu Funguro. Yule ambaye nilitoka naye Kongo, ambaye alikuwa na shughuli za kunyang'anya wavuvi mashine zao.
Okay. Mzoefu wa maji huyo.
Yule mzoefu wa maji. Mwana maji hatari sana yule bwana.
Kwa ana hema kupitia bomba.
Bomba limetokeza nje. Kwa anapumua kwa kutumia bomba.
Ameliweka mdomoni.
Ameliweka mdomoni.
Sawa.
Linamletea hewa.
Okay.
Kapenya mpaka chini ya uvungu wa meli. Sijui alitafutaje upenyo huko, ndio sijui. Sikumuuliza swali kwa sababu sikuona naye tena.
Okay. Okay.
Kaingia ndani, kapata tenki mahali lilipo. Sasa sisi huku tunasubiri mafuta yaje kupitia kwenye bomba. Maana bomba linasafirisha maji, ile vacuum flask, vacuum hairuhusu hewa.
Okay.
Kwa hivi maji yanakwenda, yanaweza hata kapanda mlima ukiwa ndani ya bomba.
Sawa. Okay.
Mbona unaona mtu anachovya bomba kwenye kisima, alafu anajaza maji,
Sawa.
linaleta maji kutoka kisimani.
Ndio.
Mradi tu yafanikiwe kuja, anajaza.
Sawa.
Sasa kabla hatuja mafuta hayajaja, ililia bunduki, askari alipiga risasi kutoka tulikokuwa hatujui.
Mlisikia tu mlio.
Tulisikia tu mlio, tukasambaa. Ikawa ndio mwisho wa kuonana na Papa Dilu Funguro.
Kwa kila mmoja alipita na njia yake.
Kila mmoja na hamsini zake. Gari tukatelekeza pale, tukaenda kukutania RV.
Okay.
Sasa sijui ni huyu mlinzi alituchuuza, ndio sijui.
Okay.
Tukatoroka huko tukaja Tanzania, tukapanda mpaka Mishamo.
Ndio.
Kulikuwa na kambi ya wakimbizi pale Mishamo. Sasa ikabidi sasa tukaanza kuishi kwa kukaba watu.
Sawa. Kipindi chote hicho hela ni matumizi mabaya.
Yeah.
Maana kama mkai na hela na mshafanya dili nyingi za hela, ila mpaka kufikia tu ya kukaba, maana yake hata hela hakula hamna.
Ndio maana yake.
Kwa hela zinapotea.
Yaani hela zinaisha katika namna ya ajabu. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo sikuvieleza, naona vinapoteza muda, ambavyo vinachukua hela, yani unajikuta tu hamna hela.
Sawa. Sawa.
Yaani jambazi anaweza kanunua nyumba kwa shilingi milioni 10 akaiuza kwa shilingi milioni 2.
Ah, sawa.
Kwa sababu ana ile mentality ya kupata pesa wakati wowote.
Anajua wakati wote ipo.
Anajua wakati wote anapata hela. Hata mimi nilikuwa sielewi hela zinakwendaje yani. Tunajikuta tumeishiwa ishiwa hivi.
Sawa.
Ila Botswana tulikaa sana wakati mimi naumwa.
Okay.
Kwa maana tulitumia hela nyingi.
Okay.
Tukaanza kukabakaba watu pale Mishamo na nini. Vamia vamia, pata hela ya kuishi kidogo ya kula.
Ndio, ndio.
Tukaondoka Mishamo tukaenda Mpanda.
Sawa.
Mpanda mjini pale. Tukatonywa, alikuwa hapo tajiri mmoja, yeye ni mfanyabiashara wa dhahabu.
Sawa.
Anarangua dhahabu, anakwenda kuuza Dubai yeye mwenyewe.
Okay.
Yaani alikuwa ni principal quota Kota ni wale waranguzi wa dhahabu kutoka kwa wauzaji wadogo wadogo. Yaani wale wachimbaji wadogo wadogo wanachimba dhahabu kidogo wanayoipata wanaiuza. Wale wanunuzi wanakusanya kusanya pole pole, wakipata mzigo wa kutosha wanamuuzia kota. Makota nao wanamuuzia kota mkuu.
Yeah.
Makota wakuu nao wanamuuzia huyo kota.
Na kwa alikuwa yuko vizuri.
Kwa anarangua dhahabu anakusanya kutoka kwa makota wakuu.
Sawa.
Yeye ndo alikuwa kota wa makota, master.
Okay.
Kwa anakusanya mzigo wa kutosha anakwenda kuuza Dubai.
Sawa.
Sasa tukapata habari zake huyo bwana, tukafanya intelijensia yetu, tukamwambia bwana, hizi ndo tarehe,
Ndio.
katika muda usiozidi siku 4 bwana huyu anaweza kaondoka, kama siku 4 au 3
Yeah.
ameshakamilisha mzigo, anaondoka.
Sawa.
Sasa huyu bwana, ina maana mzigo wa dhahabu anakuwa nao ndani. Anapoondoka na gari yake kwenda airport, paki mzigo wake vizuri,
Anaondoka nao.
anaondoka. Panda kulikuwa na uwanja lakini wa ndege ndogo.
Sawa.
Ungaliweza ukaondoka kwa ndege ndogo tu ya kawaida.
Kipindi hiko. Kipindi hiko nasema.
Kipindi hicho.
Sawa.
Sijui kwa sasa hivi.
Okay.
Kwa anaondoka eneo hilo la Mpanda, anakwenda mahali ambapo anaweza kupata ndege kuanza safari moja kwa moja.
Yeah.
Tukamwendea yule bwana. Lakini tukaanza kutafuta target sasa ya kuingia.
Sawa.
Yule ni gate kali.
Mshua.
Tukamtafuta binti. Nikwambia mwanzo hata majambazi nao majambazi wa kike wapo vile vile.
Okay, sawa.
Lakini wanapangwa kwenye nafasi wanazoziweza.
Sawa.
Tukamtafuta binti pale. Huyo binti baada ya huyu tajiri tuligundua kwamba sio mtu wa kupenda mademu. Sio mtu wa mademu.
Sawa.
Alikuwa ni mtu anayejali biashara zaidi kuliko anasa.
Sawa.
Kajiuliza tutapenyaje mle ndani tupate ramani ya nyumba. Nyumba yake ilikuwa ni ghorofa. Sasa tukamtafuta binti moja pale Mpanda.
Yeah.
Tukamrembesha vizuri, tukamnunulia nguo za wanawake na za watoto
Yeah. Sawa.
ili ajifanye machinga wa kuuza nguo.
Sawa.
Tukamwambia binti, unajifanya machinga lakini nyumba tunayoilenga ni ile pale. Gonga hodi pale getini, ukifunguliwa ingia ndani kama machinga wa kawaida unayeuza nguo.
Sawa.
Lakini sasa fanya juu chini, utengeneze urafiki na yule mama wa nyumba hiyo.
Okay.
Kama amebobea katika dini, jifanye na wewe unataka kujiunga na dini yake.
Okay.
Lazimisha ushoga wa karibu, udugu wa karibu. Akikukaribisha sebuleni, fanya 1 2 3, utajua chumba cha mzee kiko wapi.
Okay.
Tulitegemea mtoto wa kike ile kazi ataifanya kwa siku 3. Siku 1 na nusu mtoto amemaliza shughuli mapema.
Mapema.
Yaani nusu ya muda tuliompangia
Aha.
amemaliza kazi.
Ndio.
Hey.
Aha.
Katuletea matokeo. Ukiingia ndani kuna sofa ya kujaza kwa hewa, kwa pump.
Okay.
Alafu upande kuna seti nyingine ya sofa. Alafu kuna hiki, kuna system, music system, kuna hiki, kuna TV, kuna hiki na kile na vile.
Yeah. Ndio.
Kila anachotaja tunaandika.
Sawa.
Sasa mwisho wa maelezo, ramani imekamilika. Tukafurahi sana kwa sababu chumba cha mzee kilikuwa chini, hakiko ghorofani.
Sawa. Oh, sawa.
Hesabu ya ghorofani ni kubwa sana kuliko ya chini.
Okay. Okay.
Yule mzee alikuwa ni mnene, kwa hiyo masuala ya kupanda ngazi kila siku kwenda ghorofani kulala kwake ilikuwa ni Usumbufu.
Usumbufu.
Kwa aliamua master bedroom yake iwe chini. Kwa ghorofani walikuwa wanakwenda wanafamilia wengine.
Okay. Okay.
Yeye alikuwa chini. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni kama bahati ya mtende.
Sawa.
Okay. Tukapanga masaa ya kwenda kwenye uvamizi.
Okay. Mko wangapi?
Tulikuwa watano sasa.
Watano.
Amen, amen. Amen, tulikuwa watu watano.
Sawa.
Kwa sababu wa sita ambaye ni yule Upadi Funguro ndo hivyo. Tumemwacha huko, hatujui alikufa ama namna gani alipopigwa risasi.
Okay, sawa.
Wale vibaka tuliofanya nao uhalifu kule hatukuja nao, hatukuendelea nao.
Huyu alipigwa risasi sehemu gani? Huyo Fungulo.
Alipigwa risasi Mpulungu kwenye meli, kwenye lile jaribio la kuiba mafuta.
Ah. Kule kwenye maji maji yale. Ah, sawa. Sawa.
Sasa hatujui kama yule mlinzi tuliyekubaliana naye ndo alituchuuza, ndio hiyo hatujui.
Okay, sawa.
Basi tukamaliza kuchora ramani, lakini tunaingiaje pale?
Sawa.
Jinsi tulivyoingia ilikuwa hivi.
Sawa.
Sasa binti kama nilivyosema, tulitegemea itamchukua siku 3, lakini huwezi kuamini, siku 1.5 binti amemaliza kazi, kapata ramani yote ya ndani, kila kitu katuletea.
Yeah.
Kasema tulifurahia sana kwa sababu ya uzee wa yule bwana na unene wake, alikuwa hawezi kupanda kwenda ghorofani kule.
Sawa.
Kwa hiyo chumba chake cha kulala, master bedroom ya baba wa mji, ilikuwa chini kwenye down floor. Kwetu sisi ikawa ni mteremko. Ile nyumba ilikuwa na ghorofa moja,
Sawa.
tukavamia pale. Lakini wakati tunafanya maandalizi, maana sasa tumebaki watano, ukumbuke,
Yeah. Okay.
tukiwa kwenye RV yetu tunafanya maandalizi. Wakati huo Liston Sambalita amekwenda mjini kuchukua gari.
Sawa.
Ina maana pale tumebaki mimi, Power Mangwana, mimi, Professor Bob Naiga,
Ndio.
nani huyu Mark Zuma na Black September
Sawa.
na huyu binti. Binti yule tulimdetain, tulimwambia wewe hakuna kuondoka mpaka shughuli ishe.
Ah, sawa.
Tungeliweza tukamlipa hela yake tukamwambia nenda, lakini hapana.
Kwa nini mliamua kukaa naye?
Tuliamua kukaa naye kwa sababu midomo ya wanawake haina breki.
Sawa.
Ni wachache sana ambao midomo yao ina breki, na wanawake wengi wanapigwa majumbani mwao kutokana na kuwa na breki na kutokuwa na breki ya mdomo.
Ah, majibizano.
Wakati baba ana maneno 4, mama ana maneno 28 na la 29 linakuja.
Okay.
Sasa unakuta baba kama hajaokoka, aidha Yesu hayumo ndani yake, anaona hii sasa nitaivumilia mpaka saa ngapi?
Yeah.
Mimi nikitaka kusema yeye anasema, hanipi nafasi ya kumsikiliza. Ili kufupisha matatizo, anapasha, anashusha tofari kwenye mdomo unaosema. Hapo ndio kama mama kananyamaza angalau.
Okay.
Kwa majumba mengi humu wanandoa wa kike wanapigwa na waume zao kwa sababu ya mdomo.
Okay.
Yule mtoto wa kike tulimwambia marufuku kurudi mjini, tutakuruhusu kurudi mjini baada ya kazi kuisha.
Sawa.
Ikabidi abaki pale. Sasa ilikuwa ni majira ya saa 12 hivi jioni. Liston Sambalita hajaleta gari. Sasa tumekaa porini kule kwenye pango, kwa mbali tukaona kama mtu si mtu, yani ilikuwa ni kwa mbali sana.
Yeah. Sawa.
Unajua majambazi mahali popote walipo wanakuwa na machale machale, hawamwamini mtu yoyote.
Okay, sawa.
Nikamuuliza, tulikuwa na kijana mmoja pale, huyu Max Zuma, alikuwa na macho makali kweli kweli, huwezi kuamini.
Yeah. Ndio. Yeah.
Macho makali sana.
Hey, ya kuona mbali.
Yaani wewe simama mita, unaweza ukasimama mita 60. Mita 60 au 70. Wewe simama mita 70 kutoka kwake, muonyeshe saa ya mkononi, anaisoma bila wasiwasi. Mita 70 anasoma saa ya mkononi kama hiyo uliyovaa.
Anasoma saa uliovaa ukiwa mita 70.
Wewe unasimama mita 70 umbali kutoka kwake, muonyeshe tu, anakusomea mpaka na sekunde.
I see.
Tulikuwa tunamuita binocular.
Binocular. Sawa.
Nikamuuliza Mark, wewe unaona nini? Anasema dogo moja yule yanki mwenzetu tu kavalia shati la Bahama na suruali ya jinzi, wala hana silaha wala chochote mkononi. Kweli yule kijana akawa anakuja kuelekea mahali tulipo,
Sawa.
mpaka anafika karibu ndio tunamjua kweli ni mtu, ni kijana mwenzetu enzi hizo sasa. Na alikuwa na kweli alikuwa amevalia shati la Bahama na suruali ya jinzi kama hiyo uliyovaa wewe hapo.
Sawa.
Anakuja kwa mikato ile mikogo, najua tena vijana wa zamani wale.
Ndio.
Lakini tulipomwangalia vizuri tukaona ni mtu wa salama tu, maana hana silaha, hana nini mkononi.
Yeah.
Kaja katuona, katunyoshia mkono kama wa salamu, lakini bado akaja pale tulipo, kasogea.
Akasogea.
Ya washikaji, mambo vipi jamaa? Sisi tupo safi, unasemaje rafiki? Anasema jamaa, hebu kwanza nigee na miganja. Tulikuwa tunavuta bangi wakati huo ili kutengeneza starter kwa ajili ya kazi ya usiku kwenye nyumba ya huyo tajiri.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Tunapandisha starter yani.
Okay.
Kaambia sawa bwana. Kampatia kipande cha bangi pale, kapuliza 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 tena. Baada anatuambia jamaa, kama kuna dili na mimi naomba namba basi jamaa, maana niko pipani yani. Anaposema niko pipani, maana yake ni kwamba genge lake halina kazi, hawajapata kazi.
Ah, sawa. Sawa.
Kwa hiyo anataka kama tuna kazi tumpe nafasi ili mwisho wa kazi naye apate hela ya kula.
Sawa.
Mimi nikamuuliza, hivi wewe kweli mtu kazi? Mimi mtu kazi sana jamaa. Sema tu basi nini, niko pipani yani. Nikamwambia Black September, hebu mpe training, hebu mpe msaili huyu, hebu msaili huyu tuone kama mwenzetu kweli. Kamuuliza maswali ya mafumbo.
Ndio.
Unajua katika ujambazi kuna mafumbo ambayo kama sio jambazi sio rahisi kuyafumbua.
Ah, sawa.
Kwa mfano, kama tuko labda gulioni au sokoni, kila siku kunakuwa na kiongozi mmoja, kuna alama na kuna sauti maalum ambazo mtu kama sio jambazi anaweza asizijali,
Sawa.
maana hajui maana yake.
Ndio.
Tukiwa eneo labda la sokoni lenye mkusanyiko wa watu kwa ajili ya kununua mahitaji yetu, labda mmoja yuko hapa, hatuachani mbali, lakini huwezi kufikiri kama tunahusiana.
Ah, sawa.
Kila mmoja yuko kivyake. Nikiona kuna mtu, mimi ndio jambazi wa genge siku hiyo,
Ah.
nikiona kuna mtu ambaye simwamini amini, yani huyo mtu mimi namuona kama hatari hatari kwetu fulani hivi, Kuna kifaa kimoja nakuwa nacho hapa kwenye mfuko,
Ndio.
nikikibonyeza kinatoa mlio wa tap. Watu walio ndani ya kipenyo duara cha mita kama 10, 12 watasikia, lakini mlio wa kawaida wala hautishi. Wale wenzangu wakisikia hiyo wote wataniangalia. Alafu mimi kama huyu jamani namshakia yuko upande wa kulia kwa mfano, nafanya tu namna hii. Ya naweza nikafanya hivi.
Sawa.
Hapo nimeongea hapo. Nafanya hivi. Habaki mtu,
Habaki mtu hapo.
Sote tunaondoka. Nikifanya hivyo ina maana manake wale wabaya wetu, yani askari. Unajua askari ndio waanzilishi wa kunyoa denge.
Sawa.
Kwa nikifanya hivi manake askari, wakati nashusha mkono kidole gumba kinakuwa namna hii, yuko kulia kwetu, alafu nanyosha mkono na ufanya namna hii, manake potea. Yani nawaambia wale wenzangu wapotee, na mimi mwenyewe napotea, tunakwenda kukutania RV.
Sawa. Sawa.
Yani kusema kweli hakuna amani, Hakuna amani.
Hamna amani hapo.
Majambazi hawana amani katika jamii ya watu, kwa sababu unakuwa hujiamini amini. Yani mtu tu tafu mrefu bonge la mtu na hivi akanyoa pembeni akikutazama zaidi ya dakika zaidi ya sekunde 4, unajua huyu jamaa askari bila shaka aliwahi kuniona mahala ama amenifananisha na picha moja pengine nilipigwa bila camouflage.
Sawa.
Unapotea eneo hilo. Sasa bwana Black September akampa masaili, akamsaili yule bwana. Anamuuliza maswali ya mtego ya kimafumbo.
Sawa.
Tupate kumbaini kweli mwenzetu. Yule jamaa akafaulu kwa 80%.
Ndio.
Ukajua kweli mwenzetu. Sasa mimi nikamuuliza, sasa jamaa wanataka kucheza namba gani? Ni kweli tunayo dili leo. Lakini tutacheza namba gani? Akasema jamaa mimi tutacheza namba ya nje. Tutacheza namba ya nje. Anajua hata namba ya ndani na namba ya nje.
Anazielewa.
Namba ya ndani ni majambazi ambao wanaingia ndani ya nyumba. Namba ya nje ni majambazi wawili watakaobaki nje, lakini ndani ya fence wanalinda doria.
Sawa.
Sasa akasema mimi nacheza namba ya nje. Tukajua kweli mwenzetu.